Ajili ya kazi fulani iende kwenye makusudio, kazi iliyofanyika. Unaposwa uitishe kikao na kusema tumepata fedha, inaenda moja kwa moja. Habari ya kukaa na hela kwenye akaunti ndio maanza matamanio. Watu tuna shida, si ndio? Kwenye familia zetu.
Tuliitisha kikao.
Unapaswa uitishe kikao, na nasema hii mara moja kwa sababu hela tayari mnasema mnazo, zisikae kwenye akaunti au mnasubiri ipate riba mwili mpate faida.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sasa hivi hela ndio imeshafanya.
Ni kwamba ndo naagiza sasa mkae kikao, madirisha yawepo, kama ni mafundi wapatikane wote kulingana na fedha iliyo ilitolewa kwa kusudio gani, mara moja.
Sasa hivi tumeshalipia madirisha. Sawa sawa. Ndio. Ndio.
Hilo swala ukishapata hela leo na ulikuwa unaiomba, kwa nini unakaa nayo? Maana kama mlikuwa muhitaji mngerudisha kwenye halmashauri, ungefanya kazi nyingine.
Utekelezaji umeanza.
Kwa hiyo ndio maana tunasema nisikilize, tusibishane.
Tumeshatoa oda, tuna simenti. Ndio, ndio sawa.
Chukua viongozi wako mheshimiwa, si ndio?
Ndio.
Hatua nzuri umefanya, nakupongeza kwa hilo kwamba umehimiza mpaka zimepatikana.
Ndio. Sawa. Sawa.
Sasa umeshavuta kule kwenye halmashauri kwa sababu umefanya kazi nzuri kama diwani.
Sawa.
Sasa zikishafika anza kazi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo fanyeni mapema, ndani ya wiki moja hii tayari tuanze kuona mabadiliko. Isikae hivi hivi.
Sawa sawa.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.